Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu cha Sharh Thalathatul Usul ambayo ni sharhi ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Qala rahimahullah, ar-rabi'atu as-sabru 'ala al-adha fihi. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema masala ya nne ni mtu kuvumilia, ni mtu kusubiri kutokana na maudhi katika kuitetea dini. Ndio Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah aelezea maneno haya, asema as-sabru, kusubiri, habsun nafsi ala ta'ati llah, ni mtu kuizuia nafsi yake juu ya utiifu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa habsuha an ma'siyati llah, na vile vile kuizuia nafsi kutokana na kufanya maasiya, kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wa habsuha an tasakhuti min aqdarillah, na vile vile kuizuia nafsi yako kutokana na kule kulalamika au kukasirika juu ya yale makadirio ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga. Fayahbisu nafsa an tasakhuti watadhajjuri walmalal, hivyo basi anapaswa mtu kuizuia nafsi yake dhidi ya kule kulalamika lalamika au kukosa kusubiri na hata vile vile kuchoka, akawa anaisubirisha nafsi yake. Wayakunu daiman nashitan fi da'wati ila dinillah, vile vile awe daima, awe ni mchangamfu katika kuwalingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in udhiya, hata kama ataudhiwa. Kwa sababu gani? Lianna adhiyata ad-da'ina ila alkhairi, kwani kule kuudhiwa kwa wale ambao kwamba wanaolingania mema, wanaolingania watu kwa Mwenyezi Mungu, min tabi'ati albashari, hilo ni jambo la kawaida, illa man hadahu Allah, isipokuwa wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameongoza. Qala Allah ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walaqad kudhibat rusulun min qablika, na kwa yaqini walikanushwa mitume kabla yako, fasabaru ala ma kudhibu, lakini walivumilia wakasubiri wakati walipokanushwa, waudhu, vile vile wakaudhiwa, hatta atahum nasruna, mpaka ikawajia nusra yetu, mpaka ikawajia ushindi wetu. Wa kullama qawiyatil adhiyatu, na kila inapozidi yale maudhi, qaruba nasr, ndipo ule ushindi unakuwa wenye kukurubia. Walaysa an-nasru mukhtassan bi an yunsara al-insanu fi hayatihi, na ushindi haukui tu ni kwamba mtu ashindwe katika uhai wake, la wayara athara da'watihi qad tahaqqaqa, na aone ile athari ya da'wa yake imetimia.
Bali nasru yakunu walau ba'da mautihi, bali ushindi inakuwa hata baada ya kufa kwake. Si lazima ushindi uwe kabla yeye katika uhai wake. Amefanya bidii ya dawa, lakini vile vile ushindi inaweza kuwa hata baada ya mauti yake. Bi an yaj'ala Allahu fi qulubil khalqi qabulan, kwa namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaweka katika nyoyo za watu qabul, yani kukubali ile da'wa, lima daa ilaihi, katika ule wito ambao kwamba alikuwa akilingania, wa akhdhan bihi wa tamassukan bihi, na vile vile watu wakawa ni wenye kuzingatia, watu wakawa ni wenye kushikamana nayo. Fa inna hadha yu'tabaru nasran, basi hakika jambo kama hili huchukuliwa kuwa ndio ni ushindi. Lihadha da'iyati wa in kana mayitan, kwa huyu ambaye kwamba alikuwa akilingania hata kama ameshakuwa nani maiti, hata kama ameshakufa. Ndio Sheikh anasema fa'ala da'iyati an yakuna sabiran ala da'watihi, hivyo basi yule ambaye kwamba anailingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala afaa awe ni mwenye kusubiri katika kazi yake kama hii ya kufanya da'wa, tena mustamiran fihi, awe ni mwenye kuendelea nayo, asiwe ni mwenye kukata tamaa. Sabiran ala ma ya'taridhuhu min al-adha, akiwa na kusubiri juu ya yale maudhi ambao kwamba yote atakayokwenda kumkabili kwake yeye. Wa hahumur rasul salawatullahi wa salamuhu alayhi, na huu ndio yule mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Udhu bilqawli wa bilfi'li, aliudhiwa mtume sallam kwa maneno, aliudhiwa mtume sallam kwa vitendo. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, kadhalika ma atalladhina min qablihim min rasulin, hivyo hivyo hapa kuwajia waliokuwa kabla yao mitume, illa qalu sahirun au majnun, isipokuwa walisema kuambia mitume wao mchawi au mwenda wazimu. Ndugu Muislamu, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah endelea asema, waqala azza wa jalla, na katika nyingine Allah anasema tena, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, na hivi hivi tumewafanyia kila nabii adui miongoni mwa wale ambao kwamba wakosefu. Yani kila umma aliotangulia, kila mtume aliyokuwa wakati wake kulikuwa na maadui walikuwa wakiwafanyia wale mitume. Walakin ala da'iyati, lakini anatakiwa huyu juu ya mlinganizi mwenye kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yuqabila dhalika bisabri, ni lazima akubaliane nayo hayo na awe ni mwenye kusubiri. Wanzur ila qauli llahi azza wa jalla li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na angalia kauli ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake asema, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, hakika sisi tumekuteremshia Qur'an kwa kuteremsha tena kwa utaratibu. Kana minal muntadhari an yuqal, ilikuwa ikitarajiwa kusema fashkur ni'mata rabbik, basi mshukuru Mola wako kwa ile neema ambayo kwamba aliyokupatia. Walakinahu azza wa jalla qala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema fasbir lihukmi rabbika, basi vumilia kwa hukmu ya Mola wako mlezi. Wa fi hadha, na katika hili isharatun, inaashiria kwamba anna kulla man qama bihadha alquran, anna kullu man qama bihadha alquran, ya kwamba kila yule ambaye kwamba anaishikililia atakayesimama na hii Quran, fala budda an yanalahu man yanaluhu mimma yahtaju ila sabrin, Ni lazima atakumbana, ni lazima atapambana na yale ambayo kwamba atakayopambana nayo. Basi mambo kama hayo yatahitajia mtu kuwa na subra. Wanzur ila hali nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na angalia hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hina darabahu qaumuhu faadmauhu, wakati pale kaumu zake watu wake walimpiga mpaka watu wake wakamjeruhi, madamu akawa yenye kutoka, yakawa yenye kuchuruzika. Wa huwa yamsahu damma an wajhihi, na yeye Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa akipangusa pangusa, akifutafuta ile damu inayotoka katika usoni mwake. Wayaqul, huku Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah, na kuomba wasamehe watu wangu hawa kwa sababu hawajui. Kwa hiyo faala da'iyati, juu ya wale ambao kwamba ni wenye kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yakuna sabiran muhtasiban, wao ni wenye kuwa na subra na vile vile wao ni wenye kutarajia malipo na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo leo tutakuwa tumemaliza almas'alatu rabi'a. Mas'ala ya kwanza ni alilmu, mas'ala ya pili alamalu bihi, mas'ala ya tatu ad-da'watu ilayhi, na hii leo masala ya nne as-sabru ala al-adha. Naam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.